Hii nyumba yote umejenga na pesa yangu.
Mimi sijajenga nyumba yenu, nyumba ninunua.
Haiwezi toka.
Nimejaribu kutoa balance iko lakini nimejaribu kutoa imefungwa, sijui imefungwa.
Mimi nikufungia kitu nimefunga.
Tutakutana tena leo.
Mimi huwezi nistua.
Ndio nakwambia tutakutana.
Hii nyumba yote umejenga na pesa yangu.
Mimi sijajenga nyumba yenu, nyumba ninunua.
Alinunua nyumba hakujenga.
Sasa ulikuwa unichimbia kaburi ama ulikuwa unataka nini?
Wewe mwenyewe pesa zenyewe pia ulikuwa waiba. Wewe mwenyewe si ulikuwa waiba.
Alikuwa ameiba. Sasa hizi unasema ukweli. Si unasikia?
At least leo nimekubaliana na yeye ana make sense for once. Si ulikuwa unaniibia?
Hussein.
Daktari, mimi nimekufa. Nimekufa.
Na sasa kama unasikia
Hussein, kama unataka nikusaidie.
Hii yote ni mali yangu inaenda chini.
Wewe niliachana na wewe jana, unatoka tena unaenda kwa mganga.
Mali yangu inaenda Nikuite Mike ama Hussein.
Uliona ukienda kwa mganga utasaidika. Sasa hizi mganga alikwambia ufanye nayo nini?
Unajua
Nilikuwa ni mimi naenda kurogwa daktari, mimi ndio nilikuwa narogwa ati
Hiyo najua. Nataka aseme peke yake.
Ujue juu pia unaoga na mdomo tu.
Wewe! Usimwongeleshe mambo vibaya.
Hebu mkunishe tena.
Nakuuliza swali, hizi ulipewa ya nini?
Hizi unajua yule mganga yule ameniambia siwezi saidika nikiwa peke yangu. Alikuwa amenipea hii moja.
Hii ya mwanaume. Na hii ya mwanamke.
Sasa akarudi akanipatia hii. Akaniambia nikuje nimtafute. Ndio tukue wawili.
Sasa ndio alikupea hii ni wewe na hii ni yeye.
Hii na hii ni yeye.
Sasa ulikuwa umemletea hiyo.
Sasa nilikuwa nataka ameniambia nikiwa na hii nitampata. Sasa si ndio nikaenda.
Aya, sasa basi umpe yake.
Mimi siwezi chukua kitu sijapewa na mganga mwenyewe.
Wachawi.
Hivyo hivyo umezibeba zibebe mwenyewe.
Wachawi wakubwa.
Sasa nilikwambia vile uliingia akakupea hii.
Unaona yeye amepewa kubwa.
Alinipatia hii. Alafu akaniuliza huyu ako wapi.
Unaona yeye amepewa kubwa.
Ndio akanipea hii kidogo.
Anataka uongozi kushinda huyu mwingine.
Venye amenipea hii kidogo akaniambia siwezi saidika kama sina huyu. Sasa ndio akanipea hii. Sasa hii ni yeye. Ndio tukue wawili sasa ndio tusaidike.
Director, unaona vile zinakaa uso.
Sasa mnataka kusaidika. Sawa.
Tena unaanza kusaidia hawa. Ni mimi
Wanataka kusaidika, au wanasaidika wakitoa mali.
Wapi hawa?
Si Wanatupea mali.
Mali yangu warudishe. Na kwanza hizi simu zao nachukua.
Wanatupea mali. Hiyo kusaidika ndio sasa tunaona mmefika pamoja.
Nachukua.
Sasa kitu tutafanya
Daktari, nimekuja aje hapa? Nimekuja aje hapa?
Vile umekuja usisituke.
Sasa si Mwenye ulikuwa upee.
Mimi ndio nimekuleta.
Sasa unaona mpaka zinafanana nguo yake ama mja notice.
Yes, nimekwambia chukua umpe. Si umpe.
Watu wa mazingaumbo unajua.
Sasa zingine unaweza mpea inaweza fanya kazi.
Si umpe.
Sasa unaogopa.
Mimi ndio nimekupea ruhusa. Hauna nyumba, hauna pesa. Yaani wewe hauna kila kitu.
Nipe hiyo sauti.
Jitolee mwenyewe.
Wewe uko na mdomo.
Wewe, unaona hiyo mdomo yako?
Unamsikia?
Uko na mdomo sana. Hela nikuwekee nisikie vile unasema ndugu. Chawi mwizi.
Huyu ni
Hussein, Mike.
Hussein.
Akuwe mke wa Lut, abebwe aende akaangushe huko nje ya barabara.
Hussein. Hussein. Hussein.
Yaani ameniibia, ameniibia, ameniibia. Anakuja ananunua nyumba, ananunua shamba na haniambii.
Mwanaume mwingine wacha hivyo. Vile Hata yeye amenunulia bwanake, sio ati anajinunulia.
Sasa naye ni mjinga.
Pesa yangu ulikuwa unaleta hapa.
Wewe.
Pesa yako ulifanya kazi wewe?
Hussein, nataka sasa wewe, nataka mnyamaze. Wewe unyamaze wewe, nataka huyu mtoto aongee. Wewe.
Huyu mtoto atasema
Ni nini unajua hizi diesel zinafanyika hapa? Hakuna. Haujui. Hizi vitu zenye mama yako anafanya haujui. Hakufanya. Wewe pia umeanza kutetea mama yako. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Sasa tangu lini wewe ukasikia mtoto yogeuka mamake? Ukikaa hivi tu ulizwe mtoto ushaisikia akigeuka mamake?
Hussein, peana kitu ndio ifanye kazi.
Hussein. Hussein amesema ulisema kama kuna nimekubali kukupea. Nimekuleta penye yako. Walisema mtafute, nikakuleta.
Daktari, mimi hapa niko nimechanganyikiwa daktari.
Na nini?
Mimi sijui venye nimefika hapa. Alafu yeye mwenyewe ndiye alinishauri twende huko.
Sasa wewe mama, Wewe mama.
Mimi ndo nimekuleta.
Bila mimi.
Wewe mama nakuuliza swali.
Nani alikushauri urudi?
Nakuuliza swali.
Sitwi mama tafadhali. Mimi mamako.
Madam, okay, pole. Madam. Nakuuliza.
Madam ni polisi.
Na ukianza tena kuongea vibaya nitadili na mtoto wako.
Haya, wacha nikuulize, eh? Hizi mipambo za Mungu zimepatikanaje na wewe ni mtu wa Kimuislamu?
Nimekwambia ni mume wangu.
Mume wako ndio Mkristo.
Ama aje?
Huyu ni changanya changanya.
Kwa nataka kujua mengi, nimeshakwambia ni mume wangu.
Amesema ni deals.
Hizi, huyu mwanamke huyu ni changanya changanya.
Daktari, wewe unaweza
Amesema ni deals. Yes.
Muislamu ana kwa Mkristo na Mkristo anamvalisha kwa Muislamu.
jua yeye amekataa kutufunulia. Imekuwaje mpaka huyo ako naye?
Kitu imekuwa ni hivi. Hao watu wanapenda kudanganya watu. Sasa vile alipata advice kwa huyu, akakuja akatafuta bwana yake, akamwambia bwana yake, kuna advice ambayo nimepata huku penye nilikuwa huku Nairobi.
Aha.
Naona. So, nataka sisi pia tufanye nini? Tutengeneze deal.
Sasa
Unaona? Ati sasa?
Nieleze tu.
Sasa vile alimwambia bwana yake hivyo, bwana yake akaenda akanunua picha ya Yesu. Akaleta kwa nyumba.
So ilikuwa ni ya ukarabati.
Sasa yeye pia akaanza kufanya hii kazi yenye nani anafanya?
Yenye Hussein anafanya.
Bibi yake. Yenye Hussein anafanya.
So kumaanisha hata bwana pia ni Muislamu ama?
Sasa Hussein akifanya kitu huko anakuja anamwambia bwana yake, tufanye hivi. Niliona kama alifanya hivi akapata madamu mwingine. Tufanye hivi, alipata akalibaiwa gari. Anakuja anamwambia bwana yake. Unaona?
Okay. Kwa hao watu ni changanya kwa Hussein alikuwa right, amekuwa saizi Hussein.
Hata penye bwana yake ako saizi. Hata penye bwana yake ako saizi.
Sasa bwana yake tena ni Mkristo.
Nimekuambia mimi naona vitu. Hata penye bwana yake ako saizi.
Mungu wangu.
Bwana yake kwa church. Bwana yake alifungua kanisa kudanganya watu. Bwana huyu
Saizi ako church.
ako church ya kudanganya watu.
Sio hii yenye tumeona huko nyuma.
Bwana yake kwa church nyingine huko.
Na ingine tena.
Ila alifungulia anaombea watu.
Hata anataka na rushwa huko anguke huko Hussein
Yeye utamuona. Hata kama sio sahihi na utamuona.
Yeye wote wenye wamekula pesa yangu hawaendi scot free.
Na watu wote nitawashika.
Zangu mnazitoa mnazitapika zote.
Kutoka leo watu wote nitawashika, wote wanatumia uchawi na jina ya Mungu. Kama uko hapo nyewe unajua unatumia jina ya Mungu vibaya, mimi kama daktari wa umma nitakupata na nitadili na wewe.
Zote.
Kukula pesa za watu hapa bure na mnasema ati mnasaidia watu. Na hakuna kitu mnasaidia nayo watu.
Leo daktari, kwa nini hujakumbusha huyu ama vile amelanda umesahau kumpitisha bidhaa?
Daktari, sasa hii alinunua lini hii nyumba?
Pesa yenye ulimpea ndiye alienda kaiba 6 million. Alinunua nayo hiyo nyumba. Ako na mang'ombe. Alafu ulichukua ng'ombe zingine ukauza kama unajua tunakuja.
Kwa hivyo ulinifanya biashara, si ndio?
Si ndio? Hizo ng'ombe zilizouza, hizo pesa ndio zinataka.
Wewe
Bado uko na hizo pesa.
Nifanya biashara.
unamuuliza ati alikufanya biashara, wewe ulinifanya nini?
Unaona vile huyu mwanamke anafanya lakini nyinyi mnaona. Daktari, sisi hatutaki mchezo hapa. Watu waambie kenye tunahitaji kujua and then they get out of this place, they leave the house to the owner.
Kitu tunataka kwa saa hii wewe.
Kwanza huyu anauliza ati alichezwa na yeye ndiye alikuwa ananicheza.
Wewe ulichezwa ukachezwa.
Wewe naye ulichezwa.
Alikuwa anajua na yeye ni mwerevu sana, akapata mwerevu kumliko.
Eh?
Hussein. Mama, ng'ombe zenye uliuza, ng'ombe 6.
Ameniambia yeye si mama yangu.
Ng'ombe 6 uliuza, ulikuwa unataka kufanya na nini pesa?
Hiyo pesa yenye aliuza ng'ombe daktari nazitaka hizo pesa.
Nilikwambia vile nilianza kuuza, naweza uza lakini nazitumia kitu. Hizo vitu zote nilishafunga.
Yeah, I need my money back. Zote.
Ng'ombe aliuza lakini hajatumia pesa.
Naachia pesa zangu kaa nani?
Na kuuliza swali, hizo pesa ulikuwa unauza ufanye nayo nini? Unataka kutoroka?
Unataka kufanya mambo yangu. Lazima nikwambie mambo yangu yenye niko.
Unajua ukidili na mimi na unajua mtoto wako ako na uangalie
Namsikia vile
Mimi basi hivyo ndo mimi uzungumzo.
unanijibu.
Nataka nifanye nini? Nikupige magoti kwani wewe Mungu?
So unataka kuniongelesha vibaya?
Piga! Stupid.
Unataka kuniongelesha vibaya?
anakera man.
Na kuuliza swali, hizo vitu ulikuwa unauza upande kufanya nini?
Nasikia
Pesa ulikuwa unataka kufanya nini?
Wewe unajua siwezi angalia. Si uangalie mkono wangu kwa jua, si angalie ujue.
Arigiding!
ndio hiyo.
Tume kuume. Unabishana na mimi.
Kwanza anataka natapike mara.
Mimi unabishana na mimi. Sitakuonea huruma. Na wewe chukua hizo vitu weka hapo.
Sasa hizo ilikuwa ni za nini?
Iko wapi simu yako?
Toa!
Na collect hizi simu zote, wewe leta yako.
Toa simu.
Mama yako yuko hapa.
Kuja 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 hapa daktari, kuna kitu anakuambia wacha.
Wewe kuja.
Hii mali yangu siache hata moja.
Kuja. Nataka utume pesa. Transfer pesa uko nayo kwa hiyo simu yako, iko account yako. Nimesema transfer pesa kwa account kwa huyu. Mpe aweke haraka. Wewe, nataka utume pesa yako. Wewe bado tumbo hajakuuma. Si wewe ni pastor? Si wewe ni pastor?
Daktari, pesa yangu haiwezi toka.
Si wewe ni pastor?
Kwa nini haiwezi toka?
Nimejaribu kutoa balance iko, lakini nimejaribu kutoa, imefungwa, sijui imefungwa.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kumwambia watu hapo nje. Mimi nikifunga pesa, nimefunga.
Na nikisema unapata kazi unapata. Nilikuwa nataka kujaribia huyu nimwambie anaweza ona pesa kwa simu yake naweza tumia. Hawezi tumia hizo pesa zake. Sasa wewe arigiding tulia.
Kwanza zangu za ng'ombe alete. Nasikia alikuwa na ng'ombe 7.
Tuma pesa. Nataka wewe enda kwa akaunti yako. Tumia wewe pesa ya ng'ombe yenye uliuza ng'ombe 6. Na wewe aliuza ng'ombe 6. Na wewe uliuza pesa.
Pesa ngapi?
Vile nimesema vizuri Rizy P. Kwa nini nilikuwa najaribu kumwambia watu. Unaona huyu? Pesa naona. Nilikuwa najaribu kumwambia tu watu hapo nje. Mimi nikufungia kitu nimefunga. Unaona pesa muone pesa?
Naona Naziona.
pesa, unaona ama uone?
Naziona daktari.
Unaweza tuma. Unaweza tumia mtu. Unaziona pesa?
Pesa naziona.
Unaweza zitoa?
Najaribu kutuma lakini hazitoki.
Haiwezi toka. Ndio maana naambia watu nikakufungia kitu nimefunga. Kama ni kazi nikisema nikikupromise unaenda kupata cheo unapata. Unaona? Kama wewe hiyo pesa huwezi pata. Yes.
Nirudishie pesa yangu.
Wewe.
Ng'ombe.
Ng'ombe uliuza pesa ngapi?
Mimi niliuza ng'ombe 200.
Wacha kunipima akili.
Daktari ilikuwa
Wacha kunipima akili. Uliuza ng'ombe 527,000.
Mrongo mwizi huyu.
527,000 imekuwa hivyo.
Milioni anataka kuniosha. Mimi zangu haziosheki. You never learn.
Yaani mimi Wewe wacha kujikuna hapo.
You never learn.
Wewe mamako Suna nilikuuliza kitu nasema ati hujui.
You are not learning.
Ujue mamako aliuza ng'ombe? Nimekuuliza ujue mamako aliuza ng'ombe? Na mbona ulikuwa unasema ati wewe hujui? Aku?
Wewe ongea. Nya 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 nya.
Ako uko sema
Nakuuliza swali ati aku?
Uko sema unataka kujua nini?
Nilikuuliza vizuri. Unajua mambo zenye mamako anafanya?
Kwani yeye nini vitu nafanya jamii?
Kasema hujui. Aya, tuma pesa. Chukua simu yako.
Mimi kwa simu niko na 200 peke yake. Labda zingine nitaenda kumtolea kwa bank.
Nimesema uchukue pesa.
Ndio nakwambia kwa simu niko na 200,000. Hizo za juu labda nitaenda kumtolea kwenye bank.
Tafuta mwenye anadanganya. Sawa, hizo pesa unaweza toa na uweke kwa nini? Transfer pesa.
Simu hiyo hapo haraka.
Transfer pesa. Fanya hivi. Hebu nionyeshe mkono yako. Leta mkono. Fanya mkono hivi. 24 hours nakupa. Hiyo pesa imebaki nazitaka. Chukua 200,000 tuma saa hii.
Kuniangalia na macho za ajabu ajabu na shangani.
Tuma hiyo. After 24 hours nataka hizo pesa zimebaki. Imebaki 327,000.
Huyu alibaki na pesa yangu huyu.
Kila kitu utapata. Zake nimefungia. Kila kitu utapata.
Zote. Simu
Wewe utabaki maskini. Utabaki hivi. Sawa? Umenisikiza? Na usiangalie. Ukiniangalia utatoka hapa kama hata utembei. Nini nikutupe huko nje. Mwingine alikuja hapa ananipima ati amekuja kama ni kiwete.
Mimi nilikuja
Alirudi kama yeye ni kiwete.
Daktari, nilikuja aje huko?
Ndio ulikuja, mimi ndio nilikuleta. Mimi nilikuleta.
Umetuma.
Nilikwambia vizuri vile nilienda kwa madhabahu yangu nikaongeza nguvu. Saizi niko tofauti vile nilikuwa kitambo. Saizi sichezi na watu. Ndio maana naambia watu mnitafute. Na usione bado unipigi, usione ati lazima upige. Wewe piga simu utakusaidia. Patiana account number akuwekee pesa. Mpe simu aweke.
Anaambia namba.
Nimesema umpe simu aweke.
Sasa hata hizi simu nitaenda nazo.
Tupeane simu.
Shika.
Na confirm kama imekuja. After 24 hours. Tadili, nataka kudili na wewe. Nataka kudili na nyinyi. Na hii nyumba mnatoka saa hii. Imeingia? How much?
Ametuma 200.
Sawa. Hizo zimebaki itakuwa.
Nani ametuma 200?
Huyo ng'ombe.
Anasema kesho atatoa hiyo balance imebaki.
Kwa nini daktari?
Pesa zingine Hapa kwa simu.
Mimi ndio nimempea hivyo.
Na hiyo simu imeenda wapi daktari?
Mimi ndio nimempea hivyo. Simu iko hapa.
Simu yangu ndio hiyo.
Yako nayo.
Mbona asitume?
Ndio nakwambia pesa zingine ziko kwa account kwa bank.
Mimi ndio nimempea hivyo. After 24 hours.
Zangu zinarudi zote.
Umesikia vile nimesema? After 24 hours nataka hizo pesa zingine. Zote.
Mike, umekasikiza? That is how I do the follow up of my work.
Mike. And you. Sichezi na watu round hii. Round hii siko hapa na kucheza na watu. Round hii sibembelezi watu. Nataka watu warudishe mali za watu. Na wenye wanapenda kutumia nyota za watu hapo nje, mnapenda kutumia nyota za watu, round hii mtatumia nyota za watu. Kama mimi Daktari Ouma bado niko mzima. Hamtatumia nyota za watu kama bado ni mimi niko mzima. Ndio maana mkuje nitawasaidia. Na nikurudi kusaidia everybody. Sitachagua. Usione wewe mara nani, mara wewe ni nani.
Niangalie na mshangao.
Hata kwa umeteseka aje, mimi nitafute nitakusaidia.
Mshangaa milele.
Ama na hizi zipi?
Poa sana. Hiyo iko sawa.
Yes. Ukiwa wewe ni nani, njoo nitakusaidia. Usiseme ati mimi siwezi.
Halo? Halo?
Hello baby. Hello baby.
Ni bibi yako.
Yes.
Uko wapi? Huyu ananichapa.
Mwingine tena.
Nani?
Huyu ananichapa na anachukua watoto.
Mimi nilikuwa nimejiingiza wapi? Nilikuwa nimejiingiza.
Ni akina nani hao?
Ashachukua watoto baby, uko wapi?
Daktari nisaidie tafadhali, daktari nisaidie.
Mimi usinipige magoti chini.
Daktari nisaidie tafadhali, daktari nisaidie.
Usinipigie magoti, mimi sio Mungu. Hiyo ni bibi yake.
Daktari nisaidie, nisaidie kwangu kuna uchomeka daktari nisaidie.
Ah, si ulitoroka.
Bibi yake mgani?
The real wife.
Wamebeba kila kitu.
Yule mwenye
Yule mwenye alienda na mtu wa pikipiki mwenye alibeba mtu wa pikipiki.
Wamebeba kila kitu. Ai daktari, daktari.
Kuja hapa, rudi hapa.
Chana naye aende.
Acha tu niendelee kucheka.
Sasa kitu jiko hapa ni hivi. Saizi unaona vile tumesimama hapa saizi. Mnatoka kwa nyumba mnatoka mnaenda.
Na yule daktari ameenda wapi?
Huyo ameenda kushughulikia watoto wake. Yes. Juu umesikia bibi yake amempigia simu. Ananipigia magoti nimsaidie. Mimi siko hapa kumsaidia mwenye anaiba. Mimi saidii mwenye anaiba. Nasaidia mwenye anataka nimsaidie. Kama ni mtu mzuri. Lakini kama wewe ni mwizi siwezi kukusaidia. Nasaidia mwenye ameibiwa. Nasaidia mwenye anataka usaidizi. Nasaidia mwenye hajazaa. Nasaidia mwenye anataka ako na ugonjwa. Nasaidia mwenye anataka ongezwe cheo kwa kazi.
Direct.
Sasa nyinyi simameni na muende.
Kwa hivyo mwadhani ndio mwisho wangu.
Tanga uoga.
Mama tunapiga Si mwisho.
Endeni. Hakuna shida.
Nakwambia tutakutana tena nawe
Okay,
Mimi huwezi nistua.
daktari. Ndio nakwambia tutakutana tena.
toka.
Wewe chukueni ile, chukua ile. Ile unaachia nani?
Si mwisho.
Chukueni kila kitu yenu.
Tutapatana tena.
Funga virago zako.
Na hiyo endeni.
Usidhani ndio mwisho.
Hakuna mtu mnaacha.
Nini?
Ndio mwisho mama.
Msiwa nilikwambia unijui.
Wewe na wewe. Wewe na wewe.
Kwanza nataka makaratasi za hii nyumba we.
Hatujamalizana.
Bag zenyu, hebu rudi.
Hauendi.
Rudi nikwambie penye unapata bag. Kuja.
Hata waweza beba hizo mabagi.
Bag zenyu nitaweka nje ya gate.
Kwanza hebu
Yes. Kujeni hapa.
Kila mahali nikienda wajua kunifuata. Hata hizo mabagi utatembea nazo.
nitakupata bado.
Nimesema mkuje hapa.
Sikuji, nakwambia hivi, hizo mabagi mwenyewe.
Wapige rikiding.
Kujeni hapa. Watakuja. Na watakuja niwaambie.
Nakwambia hizo mabagi. Si kila mahali nikienda wajua
Mnaninyanyasa.
Wewe
kunifuata.
Kujeni hapa.
simama.
Kujeni.
Ambiwa simama, wacha mdomo mingi madam.
Msimame na mnyamaze.
Haki mnaninyanyasa.
Ulifanya madam.
Simama hapa.
Madam niko.
Huyo mtoto wako hapa. Songa huku.
Unasema nini mpaka pesa yangu nimetuma kwa
Songa, songa. Songa, ingia, songa.
Karatasi za nyumba yangu.
Nimesema uingie ndani.
akaunti yangu yote.
Kuja. Ingia.
Nakwambia Maggie.
Rudisha hiyo mlango huko.
Nikwambia nyumba yangu utaiacha
Hatupumziki.
Aya, kuja tuombee nyumba. Natakasa hii nyumba.
Kuja madam.
Kuja nitakasa.
Na mimi sisemi mahali panaomba, hata mwelewa mimi ni Muislamu. Mimi na maombi.
Ati hawezi kaa sana ndani ya
Kuja.
Mimi wachani.
kitanda yote.
Daktari, akuja.
Sipatani hata daktari wewe mwenyewe waelewa.
Nimesema ukuje hapa.
Hapo kwa maombi waelewa sie.
Unajua, this is the first time naona Muislamu mcha mwizi.
Hebu niangalie karibu.
Wewe mwenyewe si wajua hapo maombi, mimi maombi za Baba na Yesu na sijui na Kristo na nani.
Nimesema
Haya, simama hapo madam.
Kama ni Muhammad.
aya, nje.
Simama hapo. Hapo.
Hapo.
Good.
Kuja tuombe. Kwa hizi.
Si niite mwizi kama kuna lako mimi.
Mwizi.
Lango liliko la.
Fuata mamako.
Hapo usimame hapo.
Simama hapo. Sasa tunataka kuombea nyumba.
Okay.
Yes, tunataka tuombee nyumba. Na kuna mtu yeyote naombea nyumba na boma. Boma kishaombea. Kuna mtu yeyote atakuja hapa tena.
Sawa. Sawa.
Sasa nitakwambia kitu na utasema. Nipe mkono. Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Hakuna mtu mbaya atakuja na uchawi kwa hii boma.
Hakuna mtu mbaya atakayekuja na uchawi kwa hii boma.
Na akikuja na kitu mbaya, imrudie.
Akikuja na kitu mbaya, imrudie.
Sema hivyo mara 7.
Unless unirudie kwa sababu ni ngumu daktari.
Sema sasa nitakwambia kitu utasema.
Okay.
Mara 7. Kitu tu simple, sema tu mtu mwenye atakuja na madawa imrudie mara 7.
Okay.
Yes.
Mtu mwenye atakuja na madawa kwa hii boma imrudie.
Amen.
Mtu mwenye atakuja na madawa kwa hii boma imrudie.
Amen.
Mtu mwenye atakuja na madawa kwa hii boma imrudie.
Amen.
Mtu mwenye atakuja na madawa kwa hii boma imrudie.
Amen.
Mtu mwenye atakuja na madawa kwa hii boma imrudie.
Amen.
Mtu mwenye atakuja na madawa kwa hii boma imrudie.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sasa kwa leo nimetakasa hii boma na kuna mtu yoyote atakuja hapa.
Asante.
Kama kuna mtu yoyote atakuja na hii dawa, akifika kwa ile gate itamrudia. Na kuna anybody ata step kwa hii boma na dawa ya uchawi.
Daktari, nakuamini man.
Kutoka leo boma imekuwa ni yako na mali ambayo ziko ndani zote zimekuwa ni zako. Na kuna mtu yoyote ataenda.
Thank you.
Na kama tujamaliza, unaweza mwambia watu wenye wako hapo wenye wanatuona, unajua watu mamilioni wanatuona hapo nje. Kama mimi Daktari Ouma pamoja na Rizy P hapa, unaweza sema aje vile kazi imekuwa, unaweza sema nini?
Mi upande wangu nitasema ya kwamba daktari nakuaminia. Cause umenisababishia mali yenye nilijua kwamba ishapotea. Na kwa vile Na hata wewe mwenyewe unaona wakati tulianza tukiwa tunakorofishana kwa siku na kuamini.
Hata mengine huko unajua.
Lakini sasa umenipea nyumba ya pili, gari, pikipiki, pesa. Ah, daktari nakuamini.
So unaona kama leo wewe mwenyewe umekuja kama una drive gari yako.
Man. Alafu nafika tena nimeongezewa pesa tena.
Kuongezewa pesa.
I think I'm almost niko karibu kumalizia mali yangu kurestore yote.
Ukapewa nyumba. Unajua ingekuwa ni uongo wenye wako hapo nje angekuja na gari kama anaendesha. Na gari yake. Amekuja na gari yake.
Kwa hiyo ilikuwa imeoshwa na imeenda.
Yes.
So whatever yenye umenisaidia, yani kivyovyote vyenye umenisaidia, mimi naku appreciate tu sana. Cause sikujua ya kwamba uko na hiyo capability ya kuweza kusababisha mali yangu irudi hiyo kiwango. Lakini kwa vile umesababisha, man, mimi nakurespect tu sana.
Asante.
Na najua ya kwamba utasaidia watu wengi huku nje wenye wanahitaji msaada kama wa kwangu.
Asante.
Cause hata mimi sikuwa natarajia kwamba unaweza kuyafanya hayo yote, lakini kwa vile ushayafanya nimeona kwa macho. Nakuheshimu.
Sawa. Sasa mimi kama Daktari Ouma pamoja na Rizy P ninasema hivi, wenye wako hapo nje tafadhali mtafute. Usiteseke ati unataka kufika penye niko ama uteseke unataka kuniita, hapana. Unaweza nitaka mimi nikuje, nitakuwa niko busy. Mimi sana sana napenda kudeal na watu kwa simu. Hapo niko patikana kwa simu ni rahisi. Juu kupata unataka nikuje, saa zingine utapata na mimi na deal na watu kwa simu. Bora wewe unipigie simu. Fuata masharti zangu ukinipigia simu kama Daktari Ouma. Time mwenye nipigia simu mwambie Daktari Ouma, nataka unisaidie, niko na shida hii na hii. Na kama hata hujanielezea, mimi mwenyewe nikwambia, mimi kama Daktari Ouma, mimi ninaona peke yangu bila mtu kunipigia simu. Ukishanipigia simu, ukishaniambia tu najua ni nani amenipigia simu, ninaona shida zako. Sasa wewe kazi yako ni kunipigia simu. Na fuata masharti zangu. Ukikosea usinilaumu tena. Ninarudisha kazi, ninaongeza cheo, ninaleta maneno ya kama kuna kukosa kuzaa kwa nyumba nitakusaidia. Kama kuna ugonjwa, kansa, kifafa, yani kama kuna mtoto wako ashakanga kwa kita hajai tembea, tafuta daktari Ouma atakusaidia. Na mimi sina maneno, tuko na Rizy P pia atatuambia mambo iko namna gani na mambo inaendaje.
Daktari, chenye naomba tu nimalizie. Huyu mwanaume huyu Mike. Kwa sababu anaringisha sana kwa sababu ya hiyo mali yake, nataka tu hiyo uume wake hiyo ikuje tu hapa katikati ya uso. Inawezekana.
Yeye nitamalizana naye. Yeye nitamalizana naye.
Ndiye asiwahi penda tena mwanamke mwingine.
Mimi ukishaniambia mimi ni nani, kitu yenye sifanyi kitu moja. Si huyu watu. Si huyu mtu.
Hata sitaki akufe, nataka ateseke.
Mimi si huyu mtu. Lakini ukinikuja hata kama wewe ni maskini aje, nitakusaidia utakuwa tajiri. Kama wewe ni maskini nitakusaidia utakuwa tajiri. No.
So guys, wacha tuharakishe tuone tena kwamba mambo mengine tutaenda wapi, bila kusahau leo ilikuwa birthday ya director. Guys, hebu mwambieni birthday, happy birthday hapo chini.
Director bwana, happy birthday.
Wacha
Unataka na tumpige na mzinga moja eh? Yenye ameshika.
Ni sawa. So daktari.
Yes.
Wacha tuendelee tumalize mambo ya mwanadada wetu.
Tumalizana na yeye tuangalie.
Afurahie pia yeye hata kidogo.
Haya. Sawa.
Tukimbie, tukimbie.